Ndugu zangu wenye kiu ya kujifunza mafunzo ya Pi Network, mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri, siku ya Jumatatu. Mungu ni mwema, ameniamsha vizuri mimi na familia, tunaendelea vizuri, tupo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu hakosolewi, Mungu haulizwi maswali, bali yeye anachoagiza shukuruni kwa kila jambo. Ile siku ya Ijumaa mtoto wangu aliumwa ghafla majira ya saa 11 alfajiri kuelekea asubuhi. Aliamka yuko vizuri tu, akawa ananyonya, mama anamnyonyesha, akawa ananyonya vizuri tu. Tukafanya ile maombi ya asubuhi yakakamilika. Tulivyomaliza tukakaa kidogo, mtoto akawa amelia kilio fulani kwa sauti kama amepigwa na kitu. Alilia kama mara tatu hivi, kama sio mara nne. Alivyolia hivyo akaanza kujinyoosha kama amenyongwa, kama ananyongwa. Alafu akawa anatoa povu mdomoni, akajinyoosha, akajinyoosha. Tukafanya maombi, tukafanya maombi, ile hali ya kutoa povu mdomoni na kukakamaa ikaisha. Basi akawa anapumua kwa shida. Kabla hatujatoka nyumbani alitapika kwanza kitu cheusi kama sumu fulani hivi, lakini akawa anapumua kwa shida. Tukamuwaisha hospitali. Tulipomfikisha hospitali wakampima, wakasema mfumo wa upumuaji una shida na joto limepanda sana la mwili, wakamwekea oxygen. Hii hospitali ilikuwa ni kituo tu cha afya, kilikuwa hapa nyumbani kidogo kidogo. Akakaa hapo muda, wakasema oksijeni imeisha. Basi tukamhamishia hospitali ya Huruma. Kwa wazaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, hasa wilaya ya Rombo, nadhani wataifahamu hospitali ya Huruma. Tukampeleka pale, wakamfanyia vipimo vingi, wakamfungia oksijeni, maana ni ambulance ndio ilinihamisha kutoka kwenye hiki kituo cha afya cha jirani, ikaniwaisha haraka, na alikuwa amewekewa pia oksijeni huko kwenye ambulance. Basi kufika pale wakamfanyia matibabu haraka haraka. Ilikuwa muda wa saa 2, kwa sababu saa 12 nilitoka hapa nyumbani haraka. Saa 2, saa 12, saa 1 tuko kituo cha afya cha hapa nyumbani, wamepambana naye wameshindwa. Saa 2, saa 3 ambulance imekuja imetupeleka hospitali ya Huruma. Saa 4, saa 5 yuko pale Huruma, fanyiwa matibabu pale haraka haraka. Saa 6, saa 7, saa 8 mimi nimeshapanda gari natoka huku naelekea pale kumpelekea mama kitu ale, maana tulikuwa hatujanunua hata chai, pelekea na mavazi ya kumbadilisha mtoto, maana alijichafua sana. Nadhani sielewi, kwa sababu mambo ya ulimwengu wa roho huwezi elewa, ni kama alilishwa sumu au alinyongwa. Basi madaktari wakahangaika naye pale Huruma. Muda wa saa 8 nilipokuwa naenda nikiwa njiani, mke akanipigia akaniambia, bwana, hatuna tena mtoto. Mtoto amebadilika rangi, amekuwa dark blue, alafu amevimba tumbo, lakini pia ametapika sana kitu cheusi kama sumu kingi sana. Basi kamwambia mama, jikaze usilie sana. Alikuwa mtoto wa miezi 5. Basi mama akajikaza hivyo hivyo, kawai pale. Ni mtoto mdogo sana, nisingeweza kumwacha kule kwa sababu gharama pia zingeongezeka. Kwa sababu sasa hivi serikalini kwetu sijui kumekuwaje, hakuna dawa, hakuna matibabu yoyote bila kutoa mafedha.
Kwa kituo cha afya cha hapa nyumbani nilitoa mafedha, kule nako niliandikiwa mabili nikatoa fedha, yani muda mfupi tu mtoto ametibiwa, nakuja kujikuta umeshamaliza laki na muda mfupi sana. Basi kambeba hapo hapo, kapanda, katafuta usafiri, nikawahi naye nyumbani. Akasema siwezi kumuhifadhi akae muda mrefu kwa sababu yatakuwa majonzi yanakaa kwenye moyo wa familia muda mrefu. Kabidi ile ile Jumamosi ni taarifu ndugu kwanza, ile ile Jumamosi wakasafiri, ile ile Ijumaa wakasafiri wengine Jumamosi. Basi hiyo Jumamosi tukamua tumeshamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo kipindi chote ambacho sijaonekana hewani, ndugu zangu, ni kwa sababu ya hiyo changamoto. Kwa hiyo ile Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu nitaendelea kujitahidi, Mungu anitie na nguvu. Nitaendelea kuangalia kujibu message za wengine na nini na nini, na kesho na kesho kutwa Mungu anaendelea kuniweka vizuri nirudi hali ya kawaida ili tuendelee na mapambano na shughuli zetu za kila siku, kwa sababu Mungu hakosolewi, Mungu hana hasara na Mungu halaumiwi. Kazi yetu sisi ni kumshukuru tu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye alijua ataishi kwa muda gani. Kwa ndugu zangu Pioneer, namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kuna walionipigia simu nikawapa taarifa, kuna walionitumia meseji nyingi sana WhatsApp na wengine kawaida. Tashirikiana na ninyi wiki hii. Nilipanga tuanze mafunzo leo, lakini nawaomba mno nianze mafunzo Jumatano au Alhamisi. Nitawataarifu Jumanne hali yangu imekaaje na familia. Kesho nitawataarifu, alafu nitawaambia na siku rasmi nitakayoanza mafunzo. Mungu awabariki.